Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia timu ya Young African wakisherehekea ubingwa wa 28 kwa msimu wa 2021 2022, ubingwa ambao walishakabidhiwa na jana ndio zilikuwa ni sherehe na shamra shamra baada ya kufika jijini Dar es Salaam. Siku ya jana tunaweza kusema kwamba Tanzania ilisimama, Dar es Salaam ilisimama, Afrika Mashariki ilisimama, Afrika kwa ujumla wote walijua kuwa Yanga jana wamekabidhiwa kombe mara baada ya kukosa kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania takriban misimu 4 mfululizo. Sasa wametoa kombe. Sherehe za jana zilikuwa za kibabe, za kibingwa. Moja kwa moja nikwambie yale ambayo nimekuandalia hii leo, lakini pia na yale ambayo yamesemwa na wale wakubwa wa Afrika kuhusiana na jambo la jana. Yanga Sports Club wamesherehekea ubingwa kwa namna moja au nyingine ya kipekee sana. Kwanza, aina ya basi ambalo limetumika, basi ambalo tumeshuhudia mara nyingi timu kubwa barani Ulaya hutumia magari ya aina hiyo kusherehekea ubingwa. Tukiangalia Real Madrid wametumia mabasi ya hivyo, ni basi ambalo linakuwa limekaa na gorofa juu linakuwa wazi. Timu kama Barcelona, Manchester United, Arsenal, Chelsea na nyinginezo, timu kadha wa kadha za Ulaya ndo zinafanyaga hivyo, lakini kwa Afrika kiasi fulani mambo kama haya hayako hivyo. Yanga kwa siku ya jana wakaheshimisha soka la Tanzania kwa kufanya sherehe ambayo imesimamisha Afrika Mashariki na Kati. Aina ya gari kwanza ambalo wametumia. Tukiangalia Simba msimu uliopita walitumia gari aina ya Fuso, na ndio maana hata Yanga wametumia nafasi hiyo kuwananga wenzao kwamba nyie mnasherehekea ubingwa kwa kutumia Fuso, sasa sisi tunakuja na basi la kisasa linaloendana na hadhi ya kombe lenyewe. Japo upande wa Simba kiasi fulani baadhi ya mashabiki wanasema kombe lenyewe ni baya, lakini ndio hivyo, kikiwa changu ni kizuri, kikiwa kina mwingine ni kibaya. Ndio mambo kama hayo. Moja kwa moja nitaomba nikusomee zile posti za watu ambao wanapatikana nje ya Tanzania, wadau wakubwa wa soka wakizungumzia swala hili la jana, Yanga walichokifanya kusimamisha nchi, kusimamisha Dar es Salaam, kusimamisha Kariakoo, mitaa ya Simba, mitaa ya Msimbazi na Jangwani. Tena walifika hadi eneo ambalo ni makao makuu ya Simba, mtaa Msimbazi, wakasimama na wakapewa heshima ambayo ilistahili. Hakukuwepo na vurugu yoyote. Mashabiki wa Simba wakaamsha bendera huku wakisema yes, mmestahili kuwa mabingwa wa nchi, mabingwa kwa msimu huu. Hii ni page kubwa na account kubwa ya Instagram inayofahamika kwa jina la African Sports Today. Ni miongoni mwa page ambayo inazungumzia soka la Afrika, nayo inapatikana Afrika lakini ni nje ya Afrika Mashariki. Wao wakaposti zile sherehe na picha zote zilizopatikana katika maudhui ya jana, na chini wameweka caption wanasema hivi: all African teams should learn from Young Africans Sports Club. This is real passion. Anaweka emoji za kuwapungia mikono. Hashtag trophy parade. Ni parade ya maana. Parade ya maana hii kwamba trophy parade wamefanya parade ambayo kiasi fulani naweza nikasema ni ya kipekee sana. Anakuambia kwamba all African team should learn from Young African Sports Club, this is real passion, kwamba timu zote za Afrika zijifunze kutoka kwa Yanga. Hashtag trophy parade. Sasa hii ni parade ya maana kweli kabisa kwamba kila timu ijifunze kutoka kwa Yanga. Baada ya hapo comment ni nyingi sana, na pitia comment moja kisha posti nyingine tujue Pitso Mosimane, kocha aliyekuwa kocha wa Al Ahly ambaye amewahi kuwa kocha wa Mamelodi, timu kubwa tu majanti Afrika, amepita huko, amezungumziaje kuhusiana na Yanga na shamra shamra za jana ambazo walikuwa wakianikiza ubingwa wao ambao wameutoa msimu huu. Katika comment ya African Sports Lady, baadhi ya watu ambao wamecomment, nikipita na comment kama mbili hivi. Huyu anaitwa Double 12, ni miongoni mwa mashabiki wa Simba, mzungu huyu, anasema hivi: they celebrate now because they know it will be their last time for 10 years. Yes, anasema kwamba Yanga wanasherehekea kwa sasa kwa sababu itakuwa ni mara yao ya mwisho baada ya miaka 10, kwamba Simba hapa wanaenda kutoa kombe miaka 10. Yes, ndo alivyosema Double 12 kwamba they celebrate now because they know it will be their last time for 10 years. Lakini pia comment nyingine anaitwa Franka Fortunat. Frank Fortunat anasema hivi: at the first day didn't know what we meant by the return of champion, but with time they understood. Today we just want them to understand what the club above all exactly mean. Kwamba ndo hii inamaanisha kwamba ni ipi timu kubwa, na hapa ndo watu watajua ni kwa nini wale waliosema kwamba hii ni return of the champion, basi ndio watajua hiyo ndio maana halisi ya return of champion, kwamba mabingwa wamerejea. Ndo tafsiri ya maneno aliyosema Frank Fortunat. Lakini pia tukiangalia Ndogu JR anasema hivi: Yanga just wanted to teach a lesson to the African clubs. I think lesson has been well presented and understood. Yanga is always green and yellow. Yes, ni ujumbe wa Ngodu JR anasema hivi kwamba Yanga just wanted to teach lesson to the African clubs, kwamba Yanga wanatoa sababu za kuzifundisha timu za Afrika, kwamba I think lesson has been well presented and understood. Nadhani kwamba imefanikiwa kuwafundisha watu na kuelewa. Young is always green and yellow, na Yanga siku zote ni njano na kijani. Comment ni nyingi sana na achana nazo, naenda katika posti nyingine zinazozungumzia ubingwa walioupata Yanga, lakini pia na shamra shamra za jana ambazo zimesimamisha Afrika kwa namna moja au nyingine. Anaitwa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji, bosi wa Simba ambaye ni rais wa heshima ndani ya Simba, lakini pia mwekezaji ndani ya timu hiyo. Yeye kupitia akaunti yake ya Twitter akatweet kwa kusema hivi: mpira sio miguu, kwamba mpira wa miguu sio uadui. Yes, ngoja nisome kwa usahihi. Mpira wa miguu sio uadui, mtani ongea kwa ubingwa. Amewapongeza kwa mara nyingine tena. Tukiachana na posti hizo zote, niseme moja kwa moja aliyekuwa kocha mkuu wa Al Ahly mabingwa Afrika Pitso Mosimane amewapongeza Yanga kwa kutwaa ubingwa, lakini pia na sherehe za jana ambazo watu wengi zimewashtua kwamba hii ni staili gani ya ushangiliaji, mbona watu wana mavibe ya aina hii, watu wanajaa, utadhani ni mapokezi ya rais au ni ziara ya kikubwa ya kiserikali, lakini mwisho wa siku kumbe ni ubingwa wa kawaida, na si ubingwa wa Afrika, ni ubingwa wa nchi kama ilivyo. Imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo limekuwa surprised. Pitso Mosimane kupitia akaunti yake ya Twitter akawa amewapongeza Yanga kwa kuandika hivi: congratulations at Young Africans. Lakini pia akaendelea tena kusema hivi: African can also do their trophy parade like European teams. We need to see more of this parade because it shows the love and passion of the supporters beauty of African football. Ndio ujumbe wa Pitso Mosimane kwamba nawapongeza Yanga Sports Club kwa namna walivyosherehekea ubingwa wao kama vilabu vya Ulaya. Tunapaswa kuona matukio mengine kama haya. Matukio kama haya yanaonyesha hamasa na upendo kutoka kwa mashabiki, uzuri wa soka la Afrika. Ni ujumbe wa Pitso Mosimane. Mambo ni mengi, huyu anasema hiki, huyu anasema kile. Wamepongezwa kila sehemu, Yanga wamepongezwa kila kona kwa paredi ya maana siku jana wakisherehekea ubingwa wa 28. Hiki ambacho kime happen siku ya jana, pongezi kutoka African Sports Lady, page kubwa ya kimitandao inayozungumzia masuala ya soka ya Afrika, lakini pia na kutoka kwa kocha mmoja mzawa, kocha wa Afrika, kocha mkubwa mwenye CV kubwa ambaye amepita kwa majiant tu. Ujumbe aliotoa kwa Yanga utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. Asante.